Margaret, umefika ofisi za ardhi, kuna kero gani? Unafuatilia hati? Unamfuatilia hati kwa muda gani sasa hivi? Umeanza majuzi. Na mama
Pia mimi nafuatilia hati zangu
unafuatilia hati zako kwa muda gani? Unafuatilia hati yako
muda mrefu sana.
muda mrefu sana. Kinachokwamisha wewe kutopata hati ni nini?
Hii mambo ya uhasibu, risiti,
Risiti, uhasibu. Mwite afisa ardhi hapa. Wewe ndio kaimu. Mimi nauliza wateja wako maswali kidogo. Huyo anasema anafuatilia muda mrefu. Msikilize basi. Hebu sema tena tatizo lako ni nini na una muda gani unafuatilia hapa?
nafuatilia muda sasa, lakini tatizo ni kwenye uhasibu, na nimefika kwa afisa na amechukua faili langu, ndio namsubiri nipeleke uhasibu.
Tatizo ni uhasibu. Uhasibu kuna tatizo gani?
Labda mwenyewe akwambie, maana hayuko hapa. Naitwa Ismaili.
Yuko wapi mhasibu? Mhasibu yuko wapi?
Naitwa Ismaili.
Ismaili yuko wapi? Haya, njoo hapa. Ismaili, tatizo la huyo anasema tatizo lake yeye ni uhasibu. Anafuatilia faili lake muda mrefu. Tatizo la uhasibu lisiloisha kwa muda mrefu ni tatizo gani?
Alilipa mheshimiwa kwenye,
Alilipa hajalipa?
amelipa kwa wakala, kuna kopi.
Ehe.
Kwa hiyo tuliomba zile nakala zake original.
Amezileta hajaleta?
Leo amekuja leo. Leo amekuja.
Anasema ana muda mrefu anafuatilia, sio leo tu.
Tuna kopi mheshimiwa, tuna kopi ndio kwanza tulikuwa tuombee kule kupatiwa risiti. Na hata sasa hivi nilikuwa na kikao lakini nikamwambia natoka nikakatiwe risiti kule kwa sababu
Muda gani jambo lake huyu linaisha? Hatutaki maneno maneno.
mheshimiwa
Ameshasema muda mrefu anafuatilia hapa.
tunataka tumalize leo.
Wewe bwana, nakupa nikupe muda gani jambo lake liishe?
Kwa sababu mimi natokea Dar es Salaam.
Tena anatokea Dar es Salaam. Umenielewa bana? Sasa swala la nenda rudi risiti nini sitaki kusikia. Niambie muda gani jambo lake linaisha. Nakupeni leo mpaka kesho saa 4. Wewe mama, kama hawajakupa majibu njoo ofisi ya mkuu wa mkoa. Umenielewa bana? Aya, na wewe mimi nataka watu wenye muda mrefu wanafika hapa, hakuna kinachoeleweka. Ehe, wewe jambo lako
Mimi nafuatilia hati.
kwa muda gani unafuatilia hati?
Hati yangu ina muda mrefu.
Muda mrefu muda gani?
Ila sasa kulingana na kwa mwaka jana nilikuja kufuatilia, mimi nilisafiri, nilikuwa Lindi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakati nimekuja kuchukua hati kwa Lindi, nikawa nimekamilisha kila kitu, baadaye nikawa nimetoka. Sasa wakati nilivyorudi mwaka jana, kaja kukamilisha tena vitu vyote vilivyokuwa vinahitajika, nikawa nimekamilisha.
Kwa hiyo hujui linaendeleaje? Ehe. Ehe. Kwa hiyo umekamilisha.
Lakini baadaye sasa tena leo ndio nimekuja kufuatilia kwa mara ya pili sasa.
Leo umekuja kufuatilia baada ya jambo lako kukamilika.
Halijakamilika, nimeambiwa.
Anataka kujua status ya jambo la huyu sasa hivi. Wanaohusika nalo lote waje hapa, nataka kujua status ya jambo lake.
Ha? Anakuhudumia nani? Kuna? Nani anakuhudumia? Nimehudumiwa hapa meza ya kwanza. Naomba.
Nataka faili lake litafutwe liletwe hapa nijue, hapa sitoki mpaka nijue status ya jambo lake. Sumbufu sumbufu, njoo leo, njoo kesho, njoo leo.
Mmiliki wa kiwanja.
Ehe.
Nimefika hapa nikaambiwa nionane na Ismaili.
Ismaili.
Ismaili alikuwa kwenye kikao, ndo amefika,
Ehe. Hujamuona bado.
ndo nimemwambia sasa hivi.
Kwa hiyo anashughulikia.
Pia fuatilia umiliki wa kiwanja changu kimeingiliana na mtu
Wewe kimeingiliana na mtu mwingine. Kuwalisha wakutanisha
kisha kutanishwa kwa mkuu wa wilaya, akaahidi kwamba anaamua kukiacha kile kiwanja changu nije hapa nifuatilie nipewe
wa mkuu wa wilaya. Ehe. Kiwanja kimbadala.
hapa kitenganisho.
Kitenganisho. Swala lake uli mnalifahamu?
Tulienda kwa mkuu wa wilaya
Haya, hapa leo sitoki mpaka kila mtu nipate majibu yake. Wewe fuatilia hati. Kwa muda gani unafuatilia hati? Wewe mambo ya mirathi. Ehe. Umeshapewa usimamizi wa mirathi.
Kwa hiyo ndio umeleta. Muda gani? Haya, kwa hiyo leo nipeni dawati hapa. Nataka kila kesi ije hapa na wataalamu mwepo hapa. Hati yake. Kwa hiyo bana, hiyo swala sikilizeni bwana, hilo swala nimefuta. Huyu mama aandaliwe hati. Na kesho aandaliwe hati yake. Kwa hiyo mtajua nyinyi watu wa ardhi. Lakini kesho mimi nataka nimkabidhi huyu mama. Haiwezekani miaka 5 mume wake amefariki, anafuatilia kila siku. Kama ni deni, kama ni nini, ofisi ya mkuu wa mkoa itajua. Leteni hati ya huyu mama kesho, kama taratibu zote na anastahili kumilikishwa kiwanja hiki kesho. Umeelewa mama? Kesho uje ofisi ya na tena kesho Ilemela tuna ziara. Kwa hiyo nataka kesho hati ya huyu mama nimkabidhi pale ukumbini. Kesho saa ngapi?
Kwenye saa 7.
Kwenye saa 7. Kwa hiyo msajili na yule mtu mwingine apeleke, niikute pale. Nitaifagia hiyo ofisi ya Ilemela yote. Haiwezekani mtu anakuja miaka 5, jambo dogo tu, jambo la kumpa maelekezo, jambo la kwenda kulipia dakika moja, halafu mtu kila siku anakuja hapa. Nyie mnafurahia kazi hiyo? Mnafurahia? Nyinyi mngekuwa nyinyi ndio mnaokuja hapa miaka 5, mbona dakika 5 tu swala linaisha? Mna entertain corruption. Sehemu yote yenye rushwa ndio inayofuata mambo haya. Kama hakuna rushwa, kwa nini asihudumiwe mtu aondoke? Sasa na wewe mkuu wa idara nakuonya leo mara yako ya mwisho. Ukiendelea hivi ninakuondoa hapa. Sasa endeleeni na nitafuatilia. Mambo madogo madogo tu ambayo unayamaliza kwa dakika 5. Wewe mama unatokea wapi?
Dar es Salaam
Anatokea Dar es Salaam. Umekuwa unakuja ofisi hizi kwa muda gani?
toka mwaka jana.
Toka mwaka jana. Kuna jambo kubwa katika lile jambo la yule mama. Sasa haya niliyowaambia, msipoyafanya kesho mjiandae, mtaifunga hiyo ofisi yote.